Fulani maeneo ya Kilosa. Nilipofika yale maeneo, nilikuwa katika huduma za kazi ya Bwana, huduma za utume, nikakuta kuna biashara, kuna kilimo. Kilimo hicho ni kilimo cha tangawizi, na wanavuna tangawizi, lakini nikakuta kuna kitu kinafanyika, kuna udongo mwekundu umerundikwa, na hapo kuna wamama wanafanya kazi, kuna udongo, kuna maji, kuna tangawizi. Kwa hiyo kile wanachokifanya wale wanawake wameajiliwa hapo, wanafanya kazi na wafanyabiashara ya tangawizi, wana mabeseni ya maji, wanachukua mabeseni wanaweka maji, wanachukua udongo mwekundu wanaweka, wanachanganya, wanachanganya, wanakoroga, wanapata tope jepesi. Halafu wanachukua tangawizi wanaziingiza ndani ya lile tope, wanavuruga, wanachanganya, tangawizi zinakuwa nyekundu, na tangawizi za kule zenyewe ni nyeupe. Kwa hiyo tangawizi za kule ni nyeupe. Sasa nikauliza, sasa hii ni nini? Hii kazi bwana yake nini? Baada ya kuchukua tangawizi na kuzipeleka, mbona tena wanazichanganya na tope afu wanazianika? Wakishachanganya na tope wanazianika, zikikauka wanaweka kwenye mifuko. Nikaambiwa, sikiliza mchungaji, hapa wanatengeneza soko, kwa sababu ukifika Dar es Salaam tangawizi yenye soko ni ile inayotoka huko Pareni nyekundu. Hiyo ikifika tu hapo haraka sana ina soko, tangawizi nyekundu. Sasa nyeupe, we ukipeleka nyeupe wanakutazama, wanachukua huyu aliye na tangawizi nyekundu ndio nzuri. Kwa hiyo hawa jamaa wakaona ujanja hapa ni kudanganya. Ujanja, chukua maji. Watu bwana wajanja, watu wana akili za kudanganya wewe. Chukua maji, si wanataka nyekundu? Chukua maji, lete udongo mwekundu. Tena udongo unafuatwa mbali, mwekundu. Weka hapo udongo, lete maji, koroga hilo jekundu, chopeka hapo tangawizi zimekuwa nyekundu, wapelekee. Zikienda sokoni, nyekundu, nyekundu. Umedanganywa tayari. Umechukua tangawizi nyeupe, zimepakwa rangi. Udanganyifu umekuwa mwingi siku za mwisho. Udanganyifu umeingia kwenye dini katika siku zetu. Wametokea wadanganyifu na watu wengi wamedanganywa. Ufundi unatumika kudanganya kwenye dini. Ndugu zangu wapendwa, madanganyo yamekuwa mengi. Kama wewe msafiri wa kwenda mbinguni, kama wewe unataka kwenda mbinguni, usipokuwa makini kuchunguza kwa makini neno la Mungu utadanganywa. Wametokea wachungaji wanadanganya, wametokea manabii wanadanganya, wametokea wahubiri wa injili waongo wanadanganya. Wengi wa wachungaji ni wachungaji wa kutafuta kula, wanadanganya watu ili wale. Angalia wale watu, ile tangawizi wanadanganya hivi wapate wauzi, wanachoangalia wao faida wale. Dini imeanza kuchakachuliwa katika siku za mwisho. Neno la Mungu linachakachuliwa katika siku za mwisho, halipelekwi kama lilivyo. Watu hawaambiwi ukweli kama ulivyo. Watu wameanzisha madhehebu, watu wameanzisha makanisa, lakini wakati huo wakitaka hela, wakitaka kudhulumu tu na kuwalaghai watu na kuwatapeli watu. Leo utasikia dini za kukanyaga mafuta zimejaa, utasikia dini za maji ya upako zimejaa, mara mchanga. Ndugu zangu wapendwa wa Milo, nataka niwaambie ya kwamba kama unataka kudanganywa, nenda huko, watakudanganya vizuri, nenda. Madanganyo hayo ni madanganyo. Ulimuona wapi Yesu anafundisha watu wakanyage mafuta? Ulimuona wapi Yesu anawaambia watu peleka maji haya, haya ni maji ya upako, nyunyiza kwenye biashara yako? Huo ni uchawi. Wanatumia uchawi kuwadanganya watu. Watu wanatoa pesa, halafu kama wewe ni mponyaji, unajua huduma ya kuponya haiuzwi. Yesu hakuuza huduma ya kuponya, Akawaambia wanafunzi wake, mmepata bure, toeni bure. Hata leo hapa katika viwanja hivi tunawaombea watu bure. Mtu akiwa ana shida, ana pepo, ataombewa bure. Lakini wameibuka leo wanaojiita mitume, wameibuka leo wanaojiita manabii, wameibuka leo wanaojiita wachungaji, wameanzisha vikundi, wameanzisha makanisa ili kudanganya watu. Wanafanya biashara, wanauza maji ambayo hayo maji watu wanadanganywa ya kwamba eti hayo maji yatawaponya. Huo ni uongo. Anayeponya ni Yesu, wala sio maji. Watu wa Mungu wanatakiwa waweze kuamka. Yesu alisemaje? Angalia Yesu anachokisema Mathayo. Mwinjilisti Benja, nenda usome Mathayo 24. Yesu alijua katika nyakati zetu, Yesu alijua madanganyo yatakayokuja katika wakati wa mwisho, akatoa tahadhari. Ndio maana iliandikwa, shida ya watu wengi hawapendi kufuata neno, hawapendi kusikiliza neno. Ndio maana hata katika hii mikutano watu wengi hawajali kuja kusikiliza. Mtaendelea kudanganywa na mtapotea, mtakwenda jehanamu kwa sababu hamkusikiliza neno la Bwana. Bwana ametuachia neno lake. Anasemaje Yesu? Anasemaje? Mathayo 24. Hayo ni maneno ya Yesu. Anasemaje?
Mathayo 24
Mathayo 24
aya ya 24
aya ya 11.
aya ya 11.
Alafu utaenda 24. Soma hapo.
Biblia inasema, na manabii wengi wa uongo watatokea.
Mwinjilisti, manabii wangapi?
Na manabii wengi wa uongo watatokea
Manabii wengi wa uongo watatokea Kwa hiyo
na kudanganya wengi.
Kwa kuwa manabii wengi wa uongo watatokea, watafanya kazi ya kudanganya. Manabii wamedanganya, manabii wanaibuka kama uyoga kila siku, watu wanajitokeza, mimi nabii. Hata taratibu za kuwa nabii hawajui. Biblia imeeleza nabii wa kweli lazima awe na sifa zake. Kwa hivyo msafiri wa kwenda mbinguni, Mkristo, mtu yeyote ambaye unataka kutodanganywa, angalia hata huyo anayesema ni nabii, Biblia inamkubali. Kwa hiyo Biblia inaeleza kuna manabii wa uongo, utawajua. Pima kwenye Biblia na manabii wa kweli. Yesu anasema hivi, manabii wengi si wachache. Oh, Dar es Salaam wamejaa ndugu zangu. Hapo Dar es Salaam sisi manabii wamejaa, wameibuka, watu ni manabii. Watu wengi wanadanganywa na manabii, watu wengi wanakimbilia kwa manabii. Manabii wanawachukulia pesa watu, pesa zao zinaenda kwa manabii wa uongo. Kwa nini mkazi wa Milo usiamke kuchunguza Biblia? Chunguza Biblia, utaliwa pesa sana. Unapelekea manabii wa uongo. Manabii wengi watatokea, watadanganya wengi, wengi mno wamedanganywa, wamedanganywa wengi. Milo wamedanganywa, Livu Kitonga.